Na ripoti ya mtaa kubwa zaidi tunatazama, je, tahadhari mbalimbali ambazo zinatolewa na mamlaka kuhusiana na maambukizi ya ugonjwa wa corona. Je, wananchi mtaani wanazingatia hizo tahadhari ambazo zinaweza kutolewa? Na sasa hivi tumeambiwa kuna wimbi la tatu la ugonjwa wa corona. Mimi naitwa Kalonga Kasati, twende pamoja tuwasikie wao na mtazamo gani kuzungumzia hili swala. Kaka, habari yako?
Salama, habari.
Salama, unaitwa nani?
Mimi naitwa Abdul Mohamed. Hili swala la kuchukua tahadhari watu wamelipuuzia sana, lakini ugonjwa bado upo, na mimi pia nimesikia kwa nchi za jirani kama Kenya, Uganda, kwamba huu ugonjwa tayari umeshaingia kwa awamu ya tatu tena, na mao umekuja kivingine tena.
Watu wengi wamekuwa kuchukua ile tahadhari wamekuwa zito. Shida iko sehemu.
Kwa tamaduni zetu za Kitanzania tunahitaji sana elimu kwa sababu naweza nikasema kwanza Mwenyezi Mungu katunusuru, kwa sababu gonjwa hili tulivyoona kwenye nchi za wenzetu ni gonjwa baya sana, lakini mwaka jana corona ilishamiri sana na watu wakachukua tahadhari, wakawa wananawa mikono, wanavaa barakoa, lakini ghafla barakoa hazivaliwi na hata kunawa mikono hawanawi mikono kutokana na tamaduni za Mtanzania, yani kila kitu wao wanachukulia poa. Na hata sasa hivi kweli tunasikia kwenye vyombo vya habari kuna wimbi la tatu la corona, lakini watu hawachukui tahadhari. Mimi naongea mimi kama mimi, kwa sababu hakuna tahadhari yoyote. Hata kipindi kile cha corona watu walikuwa wanapanda gari level city, lakini sasa hivi tunajazana kwenye magari tika tika, watu wa Mbagala, magari yanajaa, hakuna anayevaa barakoa. Hata ukivaa barakoa kwenye gari watu wanakushangaa, yani wanakuangalia tu, yani unakuwa kama kituko. Kwa hiyo unakuwa kama unachekesha watu, kwa hiyo huwezi kuvaa.
Na katika suala la tahadhari la kuvaa barakoa, kunawa mikono, sisi Watanzania hili suala tumelichukulia kama ni suala la masahara, lakini kiujumla tunatakiwa tuvae barakoa, tunatakiwa tunawe mikono, tunatakiwa hata vile vile katika vyombo vya usafiri serikali yetu ifanye bidii sana ili tuweze kupata elimu ya kuweza kutuboresha katika makazi katika vyombo vya usafiri.
Mimi siwezi kusema tatizo liko sehemu gani kwa sababu kila mtu ana mtazamo wake na muono wake. Mimi barakoa ninayo hii hapa. Ni mkono unakuja ndio nimeweka mfukoni kwa sababu hata nikiongea huwezi kunisikia hapo. Lakini si utamaduni wetu wa Tanzania mara nyingi tuka katika sehemu ya joto. Sasa sehemu ya joto na ugonjwa wa hii 19 COVID ambayo inawaathiri sana sehemu za watu wa baridi baridi. Sasa kwa mimi ninavyojiona, mimi na afya njema kwa sababu nishagonga nyungu nyumbani ndio nimekuja zangu hapa.
Kwanza yule bingwa. Kwa sababu gani? Mimi naamini kabisa kwa tungetishika sana hii tuvae barakoa, sijui tuwe tuna mazingira ya kuogopa hii corona, naamini mambo yasingeenda. Huenda tungekufa njaa wengine. Maana maisha yetu sisi kama ndege, tutoke ndio tuishi. Sasa hii barakoa hii rafiki yangu da jao.
Mtu akikwambia bwana vaa barakoa au nawa mikono, kwanza mtu unaweza kumchukuliaje?
Simuelewi. Simuelewi.
Kwani humuelewi?
Matumbi ya umwi corona bwana. Matumbi corona anaitwa.
Na sasa hivi tumeambiwa kuna wimbi la tatu.
Mungu hawezi kuleta mtu duniani afu asijue ataishi vipi, ataondoka vipi. Na wavaa barakoa, kuna watu tumesikia huko. Watu wamepigwa masindano huko ya chanjo, lakini wameenda kupimwa wamekutwa nayo corona. Si tangu ilivyoanza kwa babangu. Mikusanyiko kwenye daladala, maskani tunakaa kama hivi, hakuna mtu aliyewahi kuumwa corona hapa hata siku moja. Tahadhari wewe sasa unajiangalia na wewe upoje. Kaa wewe sio mtu wa tembele, mtu wa vindimdimu vya marui kwa wingi na nini. Vaa barakoa. Haki sisi tukishapiga ndimu zetu za marui hatuwazi. Kuna mtu anaitwa Makibajaji hapa anatengeneza dagaa. Ina ndimu hiyo hatari babangu. Ukipiga hiyo corona hamna.
Corona anapotea mwenyewe.
Corona nehi margea. Kushna margea babangu, hamna kitu kabisa.
Dada, habari yako?
Nzuri.
Salamu, unaitwa nani?
Naitwa Malija. Mimi kwa mfano wangu kama mimi sipendi kusema kweli.
Kwa nini upendi yani shida ile kusumbua nini yani kuvaa ile barakoa?
Sipendi yani kala sipendi. Sipendi najisikia naona kalaha tu barakoa mimi.
Kama hivi unajisikia raha.
Hivi fresh tu.
Na umeweza kuwasikia maoni ya wadau mbalimbali.